Una nini mwanangu? Mbona fambo kijinga kiasi hicho?
Nimefanyaje mama?
Sasa umetoka umemwacha Janet peke yake ndani umekuja huku. Maana yake nini?
Kuna jambo kidogo mama limejitokeza, yani linanipa stress kwa kweli.
Jambo gani hilo tena?
Mama, kuna binti alijitokeza siku ile ya sherehe, na huyu binti tangu nionane naye kiukweli ametokea kunichanganya sana akili yangu. Yaani hata kazi zangu nashindwa kufanya vizuri, nafikiria yeye tu binti. Nimevutika sana na huyu binti, na yule binti badala ya kuzungumza naye kidogo tu yule binti, kitendo cha kumpa mgongo mimi kutoka pale, ile narudi yule binti sikumkuta pale. Nilichofanikiwa kupata mpaka sasa hivi ni gauni lake tu, na ile gauni limekutwa nje ya geti, ni nguo ambazo alizokuwa amevaa siku ile ya sherehe. Kwa hiyo yani sielewi kuna nini hapa katikati.
Sikiliza mwanangu. Fredi, sasa utaingiwa na majini mwanangu.
Majini? Mama, ujue unavyozidi kuzungumza hivyo unazidi kunichanganya. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Jini mtu ambaye nilikuwa naongea naye face to face hivi tunazungumza kweli, yani from nowhere tu jini. Mama, hata Dennis alimuona kabisa na alizungumza naye, niliongea naye mimi. Aliniambia kwamba anaitwa Anita, anaishi Mbezi. Nguo zake ni hizi hapa. Jini kweli anaweza akaondoka akakuachia nguo? Hakuniachia. Nilizikuta nje ya geti, ndipo napata ukakasi huyu binti yuko wapi?
Sikiliza mwanangu. Uko unakoelekea unaweza ukaachiza muda si mrefu. Sasa babako anajua fika kabisa kama yule binti atakuwa ndo mkwe wake mtarajiwa. Sasa unasema mambo na Susan utamwachana naye?
Mama, kuhusu Janet and Susan mimi sijaongea naye chochote. Yaani zaidi ya story. Sijai kuzungumza naye mimi chochote kuhusu mahusiano.
Sasa utamwambia nini babako akuelewe?
Sina cha kumwambia. Lakini baba alisema kwamba anafuatisha moyo wangu mimi vile ninataka. Nataka nini? Baba ndo anataka. Sasa sidhani kama kutakuwa kuna tatizo kwa kweli. Kwa sababu mimi yule binti tangu nimemuona siku ya kwanza, yani hata kuhusu yale masuala mengine niliongea na baba kuhusu Susan, Janet, mimi I forgot everything. Yani mimi namkumbuka yule binti tu muda wote.
Haya, mimi siwezi kukupangia. Kama moyo wako unataka hivyo, haya, hiyo ni juu yako babangu. Lakini sitaki uwe na mawazo. Umesikia?
Kwa nini amefanya vile Anita? Kwa nini ameupa simanzi moyo wangu kiasi hichi? Naomba uje kesho tena Anita. Kwani nafsi yangu ishakufa juu yako, na nafsi yangu ishakufanya chaguo. Nakupenda sana Anita.
Ninampenda sana Fredi, lakini Fredi haonyeshi hata kidogo kuwa ananipenda. Nifanye nini sasa? Alafu na yule msichana ni nani hasa? Hapana, Fredi ni wangu. Fredi ni wangu. Hivi yule atakuwa ni Dennis kweli? Hapana. Lakini kwa nini tuangaliane vile? Ila kama namfananisha na yeye amenifananisha. Haiwezekani wote tufananishane, tutakuwa tunajuana tu. Lakini amewezaje kuwa pale? Kwa umaarufu gani alikuwa nao? Kwa elimu gani alikuwa nayo? Hapana, itakuwa binadamu wawili wawili.
Hivi ni kweli yule sio Dondoza kweli? Na kwa nini aniangalie kama nilivyokuwa namwangalia? Hapana, atakuwa ni yeye Dondoza. Lakini kwa nini ajiiti Anita? Hapana, si Dondoza, ni Anita. Ila wacha nione kama atakuja, nitamchunguza nimjue vizuri, maana amenipa mashaka sana.
Unajua mama, siku zote umekuwa ukiniambia kwamba kosa mali uwe na akili. But now I know what do you mean. Kwa sababu kuna watu wana pesa vizuri tu, lakini akili hawana. Na sasa hivi ndo nimeanza kukuelewa vizuri. Na pia unaweza kukuta kwamba mtu hana pesa lakini yuko smart akili yake.
Ni kweli. Na ndio maana mimi najivunia sana mimi na babako kuwa na kijana mzuri kama wewe. Muelewa.
Karibu Dennis.
Asante. Za kutwa.
Salama, karibu.
Fredi, nje ya geti nimeuona huu mfuko. Nimeuokota, ulikuwa umewekwa pembeni, na sifahamu ni nani ambaye ameuweka pale, ila baada ya kuuchunguza nimekuja kugundua kwamba kuna gauni na viatu, na hii nguo haitofautiani na ile nguo ambayo nilikupa mwanzo.
Hivi mama, kwa akili zako Labda ukifikiria kwa haraka tangu uzaliwe mpaka hapo ulipofikia, unaweza ukaniambia kwamba kuna kitu gani kinaendelea?
Mimi kwanza sielewi, nashangaa. Inakuwaje mambo kila siku yanajirudia? Tatizo ni nini? Mimi nahisi mwanangu kuna kitu kinaendelea. Wewe nahisi utakumbwa na majini muda si mrefu.
Majini?
Ndiyo Fredi, kwani hata mimi nina imani hiyo, kwa sababu haiwezekani nguo zinaonekana alafu mtu mwenye nguo haonekani. Je, anakusudio gani la kuweka hizi nguo? Hilo linaweza likawa jini.
Embu tafadhali, tafadhali, naombeni kidogo mnipe muda niweze kujifikiria.
Fred, muda wa kujifikiria tena? Unakuwa na akili gani wewe? Hii tatizo kila siku unajudia, bado unataka muda wa kujifikiria? Mbona kuwa unadharau kama baba yako wewe? Vitu vingine sio vya kudharau babangu, itakufikia vibaya.
Mama, kuna muda mwingine kama binadamu unaposikia kitu au kuambiwa kitu au kuona kitu, ni bora kupata muda kidogo kupumzika, usije ukazungumza kitu ambacho huna uhakika nacho. Kwa tafadhali, naombeni mnipe muda kidogo nijifikirie.
Kwa unaenda kupumzika peke yako au nikuitie Janet?
Hapana mama, I wanna be alone this time. Kwa kweli. Asante.
Dennis,
Naam mama.
naomba kuwa naye makini sana yule. Kichwa chake hakiko sawa sasa hivi.
Sawa.
Nakuamini eh?
Sawa.
Shangazi akigundua hivi itakuwaje? Anaweza hata kunifukuza hapa. Hapana, kesho sitaenda katika.
Hapana, wewe nenda tu. Usipoenda ni tatizo. Jitahidi uvae nguo, na hata hivyo nguo nyekundu ndio ulitakiwa uvae siku ya mwisho. Sasa wewe umevaa mwanzo, ndio maana umemchanganya mtoto wa bosi.
Naam mama.
Dennis,
Naam mama.
unajua mimi sielewi kabisa. Yaani kichwa changu sijui hata nifanye, sielewi yani.
Nini ambacho uelewi mama?
Hivi unamwona mwenzio yuko sawa?
Ni kweli mama ana haki ya kutokuwa sawa, kwa sababu kila siku zinapozidi kwenda analetewa mifuko tu mifuko tu mifuko tu, hatuelewi kuna nini ndani yake.
Yaani kichwa mpaka kinaniuma Dennis. Yaani sijui hata nifanye nini. Yaani nahisi mwanangu anapitia matatizo makubwa.
Hivi mama, eh? Kwa nini umekaa hapo umerelax kabisa wakati unajua kabisa kwamba mimi sina amani ndani ya hii nyumba?